Katika semina ya mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi wa dini mkoani Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamadi Masauni amesema kuwa matokeo ya sensa hayawezi kutumika kama jamii haifahamu, hivyo viongozi wa dini wakayatumia matokeo ya sensa katika upangaji wa huduma kwa jamii, lakini hata vyombo vya habari vitumike katika utoaji wa elimu ya matokeo ya sensa ya watu na makazi.
Mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee katika kujenga mustakabali mwema wa maendeleo ya taasisi zetu za dini na nchi yetu kwa jumla wake. Kwa matokeo haya pia yawasaidie katika kupanga shughuli zenu za kutoa huduma kwa jamii. Waheshimiwa viongozi wa dini, mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ni moja ya mambo yanayofanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kuwa ya aina yake na unadhihirisha mabadiliko makubwa ya mitazamo wa uongozi wa nchi yetu kuhusu matumizi bora ya rasilimali za nchi. Mwongozo huu ni moja ya hatua ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinatoa matokeo yaliyokusudiwa na kuwafikishia wananchi matokeo ya sensa na kuwaelimisha namna ya kuyapata na kuyatumia. Katika mnasaba huo, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini ambao sio tu umejielekeza katika kuhakikisha nchi yetu inatumia vyema rasilimali zake kwa ufanisi na tija, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapewa fursa ya kushiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi kwa kupewa nyenzo za msingi katika matokeo haya ya sensa. Waheshimiwa viongozi wa dini, hivyo basi, kwa namna ile ile ilivyokuwa wakati wa awamu ya mbili za utekelezaji wa sensa, wito wa serikali kwenu ni kuwaomba kutumia uongozi wenu, mamlaka yenu, namna kwa mnawaongoza, kuwaelimisha waumini wenu na wananchi kwa kile ambacho mtakipata hapa. Tutumie vyombo vyetu vya habari katika kusambaza matokeo ya sensa na kuelimisha wananchi matumizi yake.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa watu na makazi ya mwaka 2022 Tanzania Bara, ambaye pia ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anna Makinda, amesema kuwa sensa ina umuhimu mkubwa, kwani sensa watu na makazi ya mwaka 2022 imeenda kutambua baadhi ya maeneo ambayo hayajapewa kipaumbele katika utoaji wa huduma kwa jamii.
Tunakuja na ramani za maeneo yao, unaonyesha kabisa hapa kuna shule, hapa kuna dispensary, hapa hakuna kitu, huku mna mko wengi, lakini huduma zote ziko kule na huku mliko wengi hakuna kitu, inaonekana kabisa. Sasa hiyo inatufanya kwamba wananchi waanze kuwajibika kimaendeleo katika maeneo yao. Sisi tuko wengi, kuna watoto wengi, shule watoto wanabidi waende kilomita 10, wakati kule kwenye kilomita 10 watoto ni wachache na shule ziko nyingi. Kwa sababu gani? Labda kulikuwa na kiongozi mmoja au nani mmoja alikuwa na sauti, kila kitu anavutia kwake, kila kitu anavutia kwake, lakini ukweli matumizi yale hayakuwa sahihi, hayakuwa sahihi. Kwa hiyo kutokana na sensa, rasilimali ndogo tulionayo kiinchi iende pale panapohitajika na sio kuongeza pale ambapo tayari pana huduma hizo. Kwa hiyo hili ndio kazi kubwa ya sensa, na bahati nzuri sensa yetu imemalizika na nchi inajiandaa kwa dira nyingine ya taifa. Kwa hiyo inaonekana kabisa maeneo gani hayajapata upaumbele kama inavyostahili, na ndio wakati huu kupitia sensa maeneo yale ambayo hayakupata kipaumbele yapewe kipaumbele, sio mradi tu mtu anasimama tu, nataka hiki, unataka hiki, sensa inasemaje? Hiyo ni sababu gani? Tunataka sijui nini. Unakuta kabisa watu wako huku, mtu anataka kitu chake upande wa pili. Tunaambiwa kuna shule zingine zilijengwa, mwisho wake hakuna watoto, sababu aliyetaka alitaka shule tu kwa sababu zipatikana hela, lakini kwamba alikuwa na lengo kwamba nalenga watu gani haikuwepo. Kwa hiyo sensa yetu ina kusudio hilo.
Baadhi ya viongozi wa dini wamesema kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi yataenda kuwasaidia katika ufanikishaji wa huduma kwa jamii.
Sisi kama viongozi wa dini itatusaidia sana sana, kwa sababu ni kuonyesha namna gani tunakwenda kufanikisha mipango ile ambayo tumejipangia kuifanya kwa kipindi chote ambacho kwamba tunatoa huduma kwa jamii, hususan huduma zetu za kiroho. Ikumbukwe ni kwamba tunaenda kufanya kazi mbele ya binadamu kwa mafungu na makundi tofauti. Sensa kama sensa itatusaidia sana pale tunapoamua sasa kuzungumza na kuelekeza hususan maendeleo Na mambo hata ya kisiasa na kijamii na kiuchumi, kutufanyia urahisi sisi kujua kwamba tuna makundi aina ngapi na yanahitaji uwasilishaji wa huduma yetu kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyapokee mafundisho haya ili yatujenge, yatuimarishe na yaweze kutuboresha katika kufanya kazi yetu kwa weledi na busara kubwa na yaliyojazwa hikma kwa kutumia mafundisho haya.
Sisi kama kanisa kufundisha na kuelekeza watu yale ambayo tumefundishwa ama kuelekezwa siku ya leo hapa kwa ajili ya kuelimisha waumini wetu ambao wanasali katika makanisa yetu mbalimbali, ikiwemo hata pale ambapo mimi ninaabudu, kwa ajili ya kuwaelimisha mambo mengi ambayo kuhusu habari ya sensa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.